Iqra FM.
Hali ya umeme inazidi kuimarika karibu kadri siku zinavyozidi kwenda.
Mm. Mm.
Hali ambayo tunayo kwa sasa huwezi kulinganisha na hali ambayo ilikuwepo hapo nyuma, tuseme mwezi mmoja before.
Awali. Mm. Mm.
Hali ilikuwa ni mbaya, umeme ulikuwa, yani mtu anakwambia, yani nimeamka asubuhi hakuna umeme, nimerudi nyumbani hakuna umeme.
Mm. Umeme. Mm.
Na anakwambia lakini hapo in between umeme ulirudi.
Mm.
Kwa maana yake ni kama anapishana nao.
Okay.
Lakini sasa hivi umeme upo unapatikana. Yani unaweza kukuta mteja kwa wiki labda anaweza kukosa umeme mara tatu, mara mbili, yes.
Mara tatu. Mm. Mm.
Hivyo kwa sababu hali inazidi kuimarika.
Okay.
Kweli hii ni kutokana na hali ya uzalishaji wa umeme kwamba ilikuwa ni changamoto, na wengi tulikuwa tunajua kwamba hapo awali changamoto kubwa ambayo tulikuwa nayo iliyokuwa inapelekea kukosekana kwa huduma ya umeme ni kutokana na mvua, hali ya mvua.
Mm. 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 Mvua.
Lakini mwaka huu tulikuwa na mvua za kutosha. Kwa maana yake katika vituo vyetu vya uzalishaji umeme ulikuwa unapatikana wa kutosha, ulikuwa unazalishwa wa kutosha.
Yes. Mm.
Lakini kwa bahati mbaya napo tukapata changamoto nyingine ya miundombinu ya umeme.
Mm.
Miundombinu ya umeme ikawa na hitilafu, ikapelekea kwamba sasa tunaweza wakati mwingine kuzalisha lakini hatuwezi kukisupply, au unakuta kutokana na mitambo kushindwa kuzalisha umeme, kwa hiyo tunakuta tunachokipata ni kidogo. Kwa hiyo tunashindwa kupata umeme wa kutosha kuweza kusupply kwa wananchi, kwa Tanzania nzima, kwa sababu sio kwamba kwa sababu sisi tuko Mwanza na tuna kituo chetu pale cha uzalishaji cha megawatt 60 ambako tunapata megawatt 60 za umeme ambazo ukiangalia tukisema zote tuzitumie kama Mwanza zinatutosha, labda tutahitaji kidogo tu, kwa sababu nafikiri matumizi ya Mwanza ni megawatt 69 nafikiri kama sikosei.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tungesema sisi tutumie sisi zile megawatts ambazo tunazalisha kwa hapa mkoa wa Mwanza zingetutosha. Lakini kinachofanyika ni kwamba katika kituo chochote kile cha uzalishaji umeme unazalishwa, ukishazalishwa unaingizwa kwenye mfumo wa gridi ya taifa.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya hapo ndo unaanza sasa kusafirishwa kutoka hapo kupelekwa kwenye mikoa mingine, kisha ndo unasambazwa. Kwa hapo kuna siku niliwahi kuelezea kuhusiana na kazi ambazo TANESCO tunafanya.
Ah.
Tunafanya uzalishaji, tunafanya usafirishaji, tunafanya usambazaji, halafu na uuzaji wa umeme.
Mm. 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 Mm.
Kwa hapa kwenye kusafirisha na kusambaza kuna changanya.
Kusambaza.
Yaani sasa kusafirisha si ndio kusambaza?
Mm.
Hapana, kinachotokea ni kwamba tukishazalisha ule umeme unaingia kwenye gridi ya taifa.
Mm. Mm.
Gridi ndio inafanya kazi ya kusambaza, kusafirisha kutoka kwenye kituo cha uzalishaji mpaka kwenye vituo vyetu vya kupoza umeme ambavyo vinakuwepo kwenye mikoa yetu.
Mm.
Umeme ukishapozwa ndio unasambazwa, unaletwa majumbani kwetu.
Mm.
Uzalishaji wa umeme tumekuwa na upungufu hasa katika vinu vyetu vya kuzalisha umeme.
Mm. Okay.
Na upungufu huo unatokana pia na kusisimuka kwa shughuli za kiuchumi katika nchi yetu.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo utakuta kwamba kiasi cha umeme kilichokuwa kinatumika mwanzoni sasa hivi kimekuwa hakitoshi, na utakumbuka vyanzo vyetu vilikuwa ni vile vile, na serikali ikaona kuna kila sababu ya kuongeza vyanzo vya umeme.
Mm. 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 Ndio umeme.
Na utakumbuka kwamba tulikuwa na vyanzo vya umeme ambavyo vinatumia maji kama kule Mtera, Kidatu, Pangani, Hale,
Mm. Mm.
na zile mashine unajua ni za muda mrefu sana.
Mm.
Lakini baadaye tukaja kuongeza kutumia gesi
Mm.
pale Ubungo na kule Kinyerezi tunazalisha, lakini lazima ujue kwamba umeme wa gesi pia huwa unaweza ukaenda ukabadilika kutokana na mgandamizo wa gesi unaokuwa unazalishwa.
Okay.
Lakini pia tuna vituo vya kuzalisha umeme kwa kutumia mafuta mazito kama hapa Nyakato megawati 60.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tuna mchanganyiko wa vyanzo vya kuzalisha umeme.
Okay.
Sasa kwa sababu vyanzo vilikuwa ni vile vile na idadi ya watumiaji wanaongezeka.
Mm. Mm.
Kumbuka serikali imeanzisha miradi ya umeme vijijini, na huko tunapeleka umeme kwa wajasiriamali na viwanda vidogo vidogo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hivyo vyote vinahitaji umeme. Ndio maana serikali ikaja na mpango wa ili bwawa la Julius Nyerere ili tuwe na umeme sasa wa kutosha.
Mm. Mm.
Sasa hivi bado tuna changamoto kwa sababu tuna Tuna upungufu kama megawati 144 hivi baada ya ile mashine namba 9 kuingia, lakini tunaamini kwamba huku mbele tunakwenda swala la umeme litakuwa historia.
Mm. Okay.
Upungufu wa umeme utakuwa historia.
Historia zaidi.
Kwa sasa hivi bado tuna upungufu.
Mm.
Kwa mfano kwa mkoa wa Mwanza wote tunatumia karibu megawati 70.
Okay.
Sasa megawati 70, lakini huwa tunakuwa na upungufu kuanzia megawati 15 mpaka megawati labda 20.
Mm. Mm.
Sasa hizo ni nyingi, na ndio maana tunaweza kuwa leo tukasema tunatoa ile ratiba yetu ya kila wiki kutokana na mahitaji kwamba kama wiki hii tutaambiwa tuwe na megawati 15, basi tutakuwa tumetoa ratiba ya maeneo yatakayopata mgao.
Mm. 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 Mgao, okay.
Na hatuwezi kufanya siku zote eneo hilo hilo, lazima tunakuwa tunabadilisha, kwa sababu tunaamini kwamba umeme ni maisha, umeme ni usalama, umeme ni uchumi.
Mm. Mm. Okay.
Na kwa hiyo ndivyo tunavyoendelea.
Okay.
Ndio.
Kwa sisi hapa Mwanza tunatumia vyanzo vipi hasa upatikanaji wa umeme hasa?
Ndio. Mwanza tunatumia umeme wa grid ambao unazalishwa huko Kidatu, Kihansi, huko Mtera na Julius Nyerere.
Mm. Wa gridi. Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo lakini pia hapa tuna mitambo yetu ya kuzalisha umeme kwa mafuta megawati 60.
Okay.
Sasa uwe umeme wote huo unaingia kwenye grid ili kuweza sasa kuweza kugawa katika mikoa mbalimbali.
Okay. Okay. Kwa maana yake tunatumia gridi ya taifa kabisa.
Tunatumia grid ya taifa, ndio.
Okay, na ule ambao umesema wa nishati wa nini, wa gesi, ule wa Nyati
Yani huo wote unazalishwa wote kwa pamoja, unaingia kwenye kinu kimoja, yani alafu sasa ndo tunaweza unaingia una supply.
kimoja kusupply. Okay. Sawa, lakini kwa namna jinsi ambavyo tunajua kuna aina nyingi ya umeme. Kuna umeme si wa vijijini unaitwa REA.
Ndio.
Hapa mjini kwa hapa jiji letu, kwa mjini hapa tunatumia umeme upi hasa zaidi, au huko mchanganyiko changanyiko? Maanake hii huwa inatokea pengine mtu anakwambia, mimi bana kwa mwezi huwa nalipa kiasi fulani cha umeme labda 5,000. Nikilipa 5,000 pale nakaa muda mwingi bwana, mimi nikiweka 5,000 dakika chache tu. Sasa tunataka kufahamu pengine huwa kuna tofauti pale. Mm.
Mzalishaji umeme ni mmoja. Mzalishaji umeme ni mmoja, ni TANESCO, ni serikali.
Ni moja. Mm. TANESCO ya
Unajua umeme ni mali ya serikali.
serikali.
Kwa hiyo huwa ukisikia umeme wa REA, REA hana umeme. Isipokuwa REA anajenga miundombinu.
Okay.
Kuna miundombinu na kuna umeme.
Umeme. Kwa REA yeye anajenga miundombinu tu.
Sasa yeye anajenga miundombinu tu. Mwenye umeme sasa ni TANESCO.
Okay. Kwa hiyo mjenga miundombinu maanake yeye amejikita vijijini.
Mjenga miundombinu amejikita vijijini kwa sababu ndio maeneo ambayo yalikuwa hayajafikika kwa muda mrefu.
Okay.
Serikali katika mpango wake wa kupeleka maendeleo vijijini iliona iwe na wakala wa kusambaza umeme vijijini.
Umeme vijijini.
Kwa hiyo kule vijijini yeye anajenga laini kubwa na laini ndogo kuwafikia wateja.
Okay. Wateja.
Kwa hiyo baada ya kujenga kule vijijini huwa ana scope, tunasema ana wigo wa kujenga.
Mm. Okay.
Akishakamilisha ule wigo wake, anayetakiwa kuendelea kujenga pale ni TANESCO.
Okay.
Kwa sababu huyu akija anaweza kuambia kwamba labda utakuwa na wateja 5,000 katika hiki kijiji. Sasa akimaliza 5,000 lakini wateja wako 10,000 au 30,000, anayeendelea pale ni TANESCO kwa bei ile ile.
Mm. Okay. Mm.
Kwa bei ile shilingi 27,000.
Mm. Okay. Sawa, lakini tuangalie, umesema kwa sisi Mwanza tunatumia megawati 70, sio?
Karibia 70.
Karibia 70. Maanake kwa siku, kwa mwezi au
Kwa muda huo umeme huwa hauhifadhiki.
kwa muda tu, kwa siku moja?
Yaani umeme huwezi kusema kwamba nitauhifadhi afu nitakuja kutumia baadaye.
Hamna.
Yaani ukizalishwa unatumika hapo hapo.
Okay. Sawa, lakini kwa namna jinsi ambavyo mnajitahidi kwa sasa hivi mnatoa taarifa za hapa na pale kwenye issue ya leo umeme hautakuwepo leo sasa kuna ile ambayo inakuwa ya dharura binivu.
Ndio. Ndio.
Hii inakuwaje? Yaani unakuta mnakata tu ghafla mba, na ukiangalia kwamba hatuna taarifa yoyote sasa kwenye hii.
Na okay, sawa.
Hii inakuwaje?
Sisi hata sisi huwa hatupendi. Hatupendi kabisa. Hakuna mtu hata mmoja wa TANESCO anataka azime tu umeme. Sababu sisi umeme ni mapato.
Mm.
Kwa serikali, ni mapato kwa wananchi, wanaboresha hali zao za kiuchumi.
Okay. Na.
Hatuhitaji kuzima umeme, lakini ukiona umeme umezimika kuna sababu nyingi.
Okay.
Mimi kama mtaalamu naweza kuambia kuna sababu zaidi ya 100 za kukatika umeme.
Okay.
Kwa mfano, unaweza kukuta transformer tu imekufa. Lakini imekufa kwa sababu gani? Watu wameiba miundombinu pale, wameenda kuiba zile tunasema vile vilinzi protection, kopa, wanaenda wanaiba zile kopa pale. Sasa transformer unakuta inachemka, inalipuka. Au ni ndege tu amepita huko juu, amepigwa na line. Sasa line kwa sababu ya masuala ya kiulinzi, ikipata tatizo lolote dogo inatoka.
Okay.
Ikitoka umeme unakatika. Lakini wakati mwingine unakuta labda grid labda imezidiwa.
Okay.
Imezidiwa kwa sababu gani? Unaweza kuta tunazalisha sasa hivi umeme kwa sehemu kubwa sana kwa gesi. Sasa unaweza kuta gesi pressure, ule msukumo, mgandamizo umepungua. Ukipungua mashine haiwezi kuzalisha.
Okay.
Kama mashine itashindwa kuzalisha, maana yake kwenye mfumo ule wa umeme, umeme utakuwa umepungua.
Okay.
Ukipungua maana yake hapa Mwanza tutaambiwa labda toeni labda, na wakati mwingine ukuta grid inatoka yote. Inaweza kuwa inatoka tu yote, na ikitoka yote ni nchi nzima, imetokea mara kadhaa.
Okay.
Kwa hiyo matatizo katika kwa umeme yako mengi. Sisi tunachojaribu ni kudhibiti haya makatizo ya umeme kama sio kuyamaliza kabisa.
Okay.
Ndio.
Sawa, lakini kwa sasa maana yake upatikanaji angalau kidogo kwa Mwanza.
Sasa hivi umeboreka huku tunakoelekea. Kwa taarifa za serikali, hatuwezi kufika mwezi wa 4. Yaani hatuwezi kufika mwezi wa 4 au wa 5 tutakuwa tumeimarika sana, kwa sababu mashine namba 2 ikiingia, na hii inategemea kuingia kuanzia mwezi wa 4.
Hatuwezi kufika mwezi wa nne. Ah, aha. Mm.
Ikiingia ile pale tayari ule upungufu wa megawati 144 ule unakuwa haupo tena, tunakuwa tuna ziada.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo jiji la Mwanza tutakuwa na umeme wa kutosha.
Okay. Maanake kwa jiji la Mwanza tuna upungufu wa kwa Mwanza kama Mwanza.
Hii ni kwa nchi nzima. Kama Mwanza huwa tunakuwa na megawati 15 mpaka 20, 25.
Tuachane. Okay.
Hapa inategemewa inapungua na kuongezeka.
Ah, okay. Kwa inapungua na kuongezeka kutokana na matumizi yao.
Ndio. Kutokana na matumizi na kutokana na uzalishaji kule. Je, umepungua kidogo?
Umepungua kule.
Kama uko stable tunaweza kuwa kwenye 15 hapo.
Ah,
Kwa sababu ile 148 inagawanywa kwenye mikoa yote.
okay. Ah, okay. Sawa sawa. Naamini msikilizaji, tumejaribu kupata uelewa zaidi kuhusiana na jambo hili la masuala mazima ya umeme. Lakini kwa sasa hivi sawa, tunajua tunaendelea kupata umeme na sasa hivi imekuwa afadhali zaidi. Pengine kwa sasa hivi mmejiwekea ratiba iko vipi kwamba pengine kwa wiki mnaweza kukata mara ngapi?
Ndio.
Maana imezoeleka sana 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 kwenye weekend kama Jumamosi, Jumapili inakuwa ni changamoto, au mmewekaje ratiba yenu?
Ratiba yetu ipo tunaitoa kwa wiki nzima.
Eh.
Kuna maeneo tutakata asubuhi, kuna maeneo tutakata mchana, kuna maeneo tutakata jioni.
Ah, okay. Mm.
Lakini tumejiwekewa hivyo kutokana na kiwango cha umeme tunaopata.
Ah, okay.
Kama nilivyokuambia, katika 70 sisi tunaweza tukaambiwa tutoe 15 mpaka 20 megawati.
Mm. 15 hadi 20. Eh,
Megawati 15 mpaka 20 megawati nyingi sana.
eh, eh,
Sasa kama utaambiwa wewe ratiba yako itakuwa 15 mpaka 20, lazima uangalie kwenye zile substation zenu ni njia gani kubwa ambayo inatumia umeme kiasi fulani.
eh. Okay.
Labda hii njia hii inatumia umeme megawati 8 au megawati 5.
Okay. Okay.
Tunaweza tukachukua njia 2 au 3 kwamba hizi maeneo haya tutakosa umeme kwa muda huu, na huwa tuna ratiba yetu, tunaishare kwenye magroup, tunashare kwa viongozi wa serikali, kila mahali tunashare.
Mm. Okay.
Yaani kila sehemu ambapo tunaweza tukapeleka taarifa, tunatoa taarifa.
Kwa hiyo kwa sasa hivi tunavyozungumza na wewe kuna watu hawana umeme.
Ndio.
Sawa sawa. Okay, lakini kwa namna jinsi ambavyo umezungumzia kwenye issue ya njia fulani inatumia megawati fulani, njia fulani. Kwa hapo Mwanza ni njia gani ambayo inaongoza sana kwa kutoa megawati nyingi kwa Mwanza hapa?
Factory.
Mm.
Factory kwa sababu ina viwanda.
Okay.
Kiwanda kimoja kinatumia karibu megawati 1.
Mm.
Sasa eneo la viwanda mara nyingi huwa ndio linakuwa na linatumia umeme mwingi. Na tuna line kabisa inaitwa factory ambayo inalisha viwanda hivi.
Mwingi sana. Maanake kule mkatikati mara kwa mara ama?
Kuna mnaweka.
Inategemea kwamba tunaweza tukaangalia kwamba ni mchana wanazalisha, tunaweza tukakata usiku kwa sababu usiku hakuna uzalishaji.
Mm. Mm. Mm.
Kama kutokana na ratiba ambayo tunakuwa tumepanga, sababu huwezi kuwapangia hao kwamba hao watakuwa wanapata mchana tu na wakati wengine wana wakati ya usiku tu, kwa sababu umeme pia usiku watu wanaohitaji zaidi.
Mm. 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 Yeah. Kwa hiyo pale mnakuwa mna mawasiliano tu vizuri zaidi.
Tunakuwa tuna group kabisa la WhatsApp ambapo tuna wateja wengi tu, tuna wateja Mwanza zaidi ya 250, wateja wakubwa.
Okay.
Kusema wateja wakubwa ni wateja wanaolipa pesa nyingi.
Okay. Pesa ndefu zaidi.
Na sasa hata ukimkatia umeme unaweza kuona mteja namna anavyolalamika.
Okay.
Lakini sisi wenyewe pia kwa sababu tunatoa huduma na kila mtu ana haki na hii huduma, ndio maana tunaambia kwamba kwa wiki hii tutatoa kwa muda huu mpaka muda huu, tunawapa kabisa ratiba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wao nao wanapanga ratiba zao.
Okay. Lakini kwa kutazama kwenye ngo hii ya umeme, maana umeme, unapozungumzia umeme ni jambo pana sana na linagusa watu wengi zaidi.
Ndio. Ndio.
Upatikanaji umetuambia kwa sasa hivi ni afadhali, na amesema tunaweza tukafika mwezi wa 4, wa 5, wa 6 itakuwa tayari mambo yote yamekaa vizuri sana sana. Pengine kwenye ishu ya mapato inawaathiri vipi?
Inatuathiri sana.
Mm.
Siwezi kuongelea kwa shirika zima.
Kwa Mwanza.
Kwa Mwanza sisi tunaona hata mapato yetu yamepungua.
Mm. Mm.
Sasa sina taarifa kamili, huwezi kutoa taarifa kamili kwamba tumekuwa kiasi hiki, maana inatolewa na kiongozi.
Mm. Mkubwa aliyo juu.
Lakini sisi tunaweza kuona katika shughuli zetu za kila siku na yani kiofisi kama mkoa, hata mhasibu anapotoa taarifa zake unaona kabisa mapato yameshuka, na ni kitu ambacho sisi tunasisitizwa kama mapato yapande, na ili mapato yapande wateja wanatakiwa kuwa na umeme.
Mm. Mm. Yameshuka. Okay. Okay.
Na kama hawana umeme hamna hata kumlalamikia kwamba mapato yalishuka kwa sababu tulikuwa hatuna megawatt kadhaa.
Mm. Okay. Sawa. Kuna swali hili ambao watu wengi huwa linawapa maswali mengi sana.
Ndio.
Sasa sijajua kama itakuwa ndani ya uwezo wako kuweza kulijibia hili ama vipi.
Ndio.
Wakati tunazungumza kwenye ishu ya umeme wa REA, namna jinsi ya kujiunga, ya kuunganisha, ukasema kwamba mtu kuvuta umeme kiasi cha shilingi 27,000, sio kwa vijijini, lakini kwa mjini inakuwaje?
Ndio. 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 Kwa mjini kwanza gharama za kuunganisha umeme
Mm.
hazitolewi na TANESCO.
Mm.
Unajua TANESCO anamdhibiti EWURA.
Ana mdhibiti wake pia. Okay, EWURA wale.
EWURA ndio anadhibiti huduma za maji na nishati.
Mm. Okay.
Kwa hiyo anayepanga bei ni EWURA, na anapanga bei baada ya mchakato mrefu sana kuangalia hili shirika, tukisema waunganishe kwa shilingi 27,000,
Ni yule kule. Okay. Okay. Ah.
je, wao
Eh.
wanaweza kuendelea kulipa mishahara, kuendelea, yani zile tunasema kwamba shughuli zote za shirika zinazoendelea kujenga miradi na kadhalika, wataweza kama tukisema tuwalipishe shilingi 27,000?
Mm. Mm.
Sasa hiyo inakwendaga serikalini huko, inachakatwa, inapita katika kwa wadau, inakuwa na mikutano, watu wanatoa maoni, watu wanatoa maoni yao kwa wananchi kabisa.
Mm. Mm. Bungeni tena. Mm. Okay.
Wanatoa maoni, wakishatoa maoni yao wao wanakwenda wanakaa wachumi, wanasheria, wanachakata kwamba sasa TANESCO aliomba labda kupeleka umeme shilingi milioni 1.
Mm.
Hii mwananchi ataiweza?
Kwa mwananchi mmoja mmoja.
Mwananchi wanafika wanaangalia gharama za kununua material.
Ah.
Je, TANESCO anapata ruzuku na kadhalika na kadhalika. Wanaangalia mambo haya yote.
Okay.
Mwisho wao ndo wanatoa bei kwamba, na sisi wakitoa bei TANESCO hakuna kitu inafanya nje ya maelekezo ya EWURA.
Mm. Okay. Bas.
Kila kitu unachokiona pale 27,000 iko EWURA.
Lakini sasa kwa sasa hivi kiasi gani?
Kwa vijijini shilingi 27,000 ndio maelekezo ya serikali, maelekezo ya bunge.
Mm.
Kwa mjini kuna ambaye ndani yuko ndani ya mita 30 ni shilingi 320,000
Mm. Mm.
na 960. Anayehitaji nguzo moja tunakwenda karibu shilingi 514,000 hivi.
Mm.
Nguzo mbili tunategemea sasa urefu wa mteja, lakini nguzo moja ni inafika 514,000 kwa maeneo
Wazi malipo. Maanake ile nguzo inakuwa kwa TANESCO.
Ile nguzo bado ni mali ya TANESCO, yeye anachangia. Nguzo moja nguzo moja ni gharama kubwa.
Okay, yeye anachangia.
Ukisema umlipishe mteja hawezi.
Sawa.
Kwa hiyo yeye huwa anachangia gharama za kumfikishia huduma, sio kwamba ananunua hata ile mita.
Sawa sawa. Okay.
Ndio maana ile mita ni ya serikali, ile nguzo, mita zote ni mali za serikali. Yeye anachangia tu.
Kwa hiyo pale yeye atachangia kiasi gani au kutokana na umbali wake?
Kama nilivyosema, kuna shilingi 320,960 kwa mtu ambaye yuko ndani ya mita 30.
3 na 20.
Kwa mtu ambaye yuko zaidi ya mita 30 anahitaji nguzo, huyo kwa nguzo moja ni shilingi 514,000 na senti kidogo.
Okay. Ni namna hiyo msikilizaji.
Kwa vijijini hata kama ana nguzo moja au mbili ni shilingi 27,000.
Okay. Sawa, ni namna hiyo msikilizaji wa Radio Iqra FM, naamini kwa hiki ambacho tumepewa elimu nzuri na namna jinsi ya upatikanaji wa umeme hapa tumeelewa vizuri. Tumalizie na hili maana kuna wengine inawapa mkanganyiko zaidi. Tunamaliza na hili kwamba kuna wengine unakuta kuna laini hizi za nguzo hizi unakuta za chuma. Ukimwangalia anapoishi na makazi iko karibu na zile nguzo, unakuta kama nguzo zimepita hapa, alafu mtu anaishi kama pale Kemoni. Hii haiwezi kaleta athari yoyote.
Hizi njia kubwa za umeme zina viwango vyake. Kwa mfano kuna njia ya tunasema ukubwa wa, yani ule msukumo wa umeme tunasema kilovolt labda 11, 11 maana yake ni 11,000.
Okay.
Huyu anatakiwa akae mita 2.5 kutoka kwenye hiyo nguzo.
Okay. Hiyo nguzo. Okay.
Kuna ukubwa wa kilovolt 33 mita 5 inakwenda inaongezeka mpaka ile kubwa tunakwenda anatakiwa akae labda mita labda tunasema mita 15, mita 20 mpaka mita 60 zile nguzo kubwa, yani akae mbali na ule umeme
Mbali sana kidogo.
na hiyo ni kwa usalama, kwa sababu ile line hata ikianguka yeye akiwa pale amekwenda
Okay. Okay.
amekwenda. Kwa hiyo ni kwa ajili elimu inatoka zaidi.
Kwa maana yake elimu inatoka zaidi.
Na sisi kabla ya kujenga tunakwenda kule vijijini, tunakwenda kwenye maeneo tunawaeleza. Kuna yapo maeneo hata hapa mjini ambao watu bado wanang'ang'ania kukaa chini ya zile line, sababu ile line serikali ilishalipia pale, tunasema ile way leave, serikali ilishalipia pale.
Okay. Okay. Shalipia.
Kwa hiyo maana yake watu watoke, lakini unakuta kwamba watu wanang'ang'ania kukaa pale chini. Sasa ni kwa ajili, ni riski, ni hatari.
Okay. Okay. Tumalizie, unamaliza na kipi zaidi?
Mimi namaliza na kitu cha masikitiko kidogo kwa mkoa wa Mwanza, katika wilaya zote tumekuwa na wizi mkubwa sana
Okay. Okay.
wa kopa, ambazo zile kazi yake ni kulinda miundombinu ile ili kusudi watu wasipate madhara. Kwa mfano, transformer moja inaunga wateja 200, lakini ile transformer huwa tunaiwekea ulinzi, earthing tunasema.
Okay.
Earthing is, sana sana inawekwa na kopa. Kopa ile watu ni pesa, watu wanakwenda wanakata zile wanachukua. Maana yake, na tuko katika maeneo ambayo kuna ukanda wa radi mara nyingi.
Okay.
Radi inapopiga transformer inakuwa haina cha kujitetea, itapokea umeme, itaongeza umeme na itapeleka kwenye majumba. Ikipeleka kwenye majumba, maana yake we kama pale una TV, una redio, una kila kitu kitaungua, kwa sababu umeme wa radi ni umeme usiopimika, ni umeme mkubwa.
Naungua. Okay.
Hilo moja. Hapa sasa hivi tuna kesi, tuna transformer zaidi ya 6 kwa mkoa wa Mwanza. Yaani hatujapata majanga, ni Ukerewe tu. Lakini maeneo yote watu wanakwenda wanaiba, na lakini wengine wanaiba mpaka mafuta, wanashusha ile transformer. Kwa sababu si mnakuwa mnakata umeme. Yaani mnakata umeme kwa sababu ya huu mgao. Watu wanakuwa wanashusha transformer. Tuna transformer zaidi karibu 6 sasa hivi yani watu wameiba. Sasa mteja kama yeye analalamikia tu kwamba TANESCO wamekata nini?
Sawa.
Umeme. Hiyo moja. Pili, tuna wizi mkubwa sana wa mita.
Okay.
Yaani ili wakati nakuja kwenye kipindi nikasema hili at least ukinipa muda niseme. Tuna watu wanakwenda kuhamisha mita kutoka kwa watu. Mimi nipenda kuambia wateja, kama hujatoa taarifa TANESCO ya tatizo, mtu asifike kwenye Mita yako kusema kwamba hata kama amevaa nguo za TANESCO mkatalie mpaka iwepo gari ya TANESCO.
Okay.
Ikiwepo gari ya TANESCO
Kwamba unakuta mtu kavaa nguo ya TANESCO hapo unasema huyu si ni wale wale labda.
anakuja anashusha mita hapo, anakwenda kuipeleka sehemu nyingine, analipisha wale watu hela kule.
Okay.
Kwa hiyo tuna kesi hizo nyingi na tuna wateja hao wengi.
Okay.
Sisi tukikuta hivyo na hujatoa taarifa, maana yake umeshiriki.
Okay, kuiba. Hapo umenikumbusha jambo. Kuna mafundi wale. Hivi wale mafundi wa umeme wale wanakuwa wanatambulika TANESCO?
Wengi wanatambulika,
Maana kuna mwingine analeta fundi hebu niangalizie na mitango sio fanye. Wanakuwa wanatambulika au inakuwaje?
wanaotambulika tuna ambao tumewasajili. Sasa ili atambulike mpaka sisi tuambie, ili tuangalie kwenye mfumo.
Ah, okay.
Sababu tunawatambua, tumewasajili. Wamesajiliwa na nani na EWURA, na sisi walioleta vile vitu vyao tumewasajili kwenye mifumo yetu.
Eh, okay.
Kwa hiyo kabla hujafanya kitu chochote ndani ya jengo lako, ni bora kumtumia mkandarasi ambaye amesajiliwa.
Mm. Sawa. Kwa hiyo mimi naweza nikamwomba kibali kile ambacho amenipatia.
Wewe muombe kitambulisho chake, leseni, ana leseni.
Ah, okay. Kwa hiyo ndio wanakuwa na leseni.
Muombe leseni, afu ile leseni unataka kujiridhisha, tupigie sisi.
Eh.
Tutakuomba namba ya leseni, tutaingiza kwenye mfumo, tutakwambia huyo sawa.
Okay, sawa. Okay.
Kama nje ya hapo huyo atakuharibia tu mifumo.
Maana nishawahi kusikia mtu analizwa bwana.
Kwa
Anasema sasa mimi niwaleta sina kuwaje? Kumbe sio bwana, sio TANESCO.
hiyo nilikuwa namalizia na hilo la uwizi wa mita umekuwa ni mkubwa.
Mm. Mkubwa.
Sasa wateja wasikubali.
Mm.
Mtu akija awe na gari la TANESCO, lakini pia awe na kitambulisho, na una wasiwasi naye tupigie.
Mm. Mm.
Namba yetu ya simu tunasema ni 0
Okay. 0
28
028 250 10 60.
250 10 60. Yaani hiyo namba ukipiga kuna watu pale masaa 24 wanapokea simu.
Okay. Okay.
Popote pale unapokuwa kwa mkoa wa Mwanza ukipiga tunapatikana.
Unapokelewa simu yako.
Ndio.
Sawa, mimi ni washukuru sana
Ndio.
kwa kuja, kwa sababu nataka tupate elimu kwanza kwenye hili, lakini pia na namna jinsi ambavyo umeme upatikanaji wake kwa sasa hivi iko vipi.
Ndio.
Niwashukuru sana.
Nashukuru sana.
Karibuni tena na tena kwenye studio za 101.1 Iqra FM elimu na matendo.
Asante. Asante sana.
Okay.
Iqra FM.